Sasa hebu punguza ule wakati unaotumia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye kuperuzi katika simu yako. Hebu punguza wakati ule, utumie katika kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au geuza mitandao hii ya kijamii, vyombo vya mawasiliano hivi ni silahun dhu haddain, ni silaha yenye ncha mbili. Kuna watu wanaitumia kwa shari na watavuna shari, na wallahi in lam yatubu watavuna shari, kwa sababu kile wanachokifanya kimedhibitiwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kuna hesabu ya kila jambo, lakini mawasiliano haya unaweza kuyatumia kwa kheri, na tumeona watu wanayatumia kwa kheri, wanasoma durus za online, wanaeneza kheri na da'wa kwenye mitandao mbalimbali, wakituma madarasa, mihadharat, khutab, rudud. Tunaona watu wanatumia hii mitandao na hivi vifaa kwa ajili ya maktaba shamila. Kuna watu wanamtumia bwana Google kwa maslahi mengi ya kidawa, wakijikumbusha nusus, wakijikumbusha baadhi ya shuruhati mbalimbali za lugha na mambo ya kifikihi. Naam, wanastafidi watu. Basi ingelikuwa watatumia vyombo hivi kwa kazi hii. Hapa pana janga kubwa sana.